Unaponitazama kwenye Pendo TV, kwa majina ni Kasisi au Reverend Thomas Hodari na hudumu katika kanisa la Bible Way Restoration Bukura. Ningependa nikukaribishe kwenye vipindi zetu kila Jumamosi kuanzia saa 1:30 hadi saa 2 za jioni. Leo ningependa kukaribisha katika ibada, mahali ambapo tutakuwa tunajifunza neno la Mungu kuhusu kujua wewe ni nani katika Kristo. Ningependa pia kama unabarikiwa ukaweze kunipigia simu ili nikaweze kujua vile unavyobarikiwa kupitia vipindi zetu kwenye runinga ya Pendo TV. Kama Mungu anakuguza kusupport hii kipindi, hebu namba inayopita pale kwa screen unaweza kutuma kwa M-Pesa yako au kwa Paybill na utaendelea kubarikiwa. Mungu akubariki tunapoenda pamoja na wewe. Wacha tuingie katika ibada na tuweze kubarikiwa. Karibu.
Woman and man of God,
Ewe mwanamke, mwanamume wa Mungu,
work on your salvation with fear and trembling.
kwa kutengeneza wokovu wako kwa hofu na kumtetemekea Mungu,
You will be answerable to God yourself.
wewe utawajibika mbele za Mungu mwenyewe.
You will not go to the throne of God with your child.
Hautaenenda kuwajibikia watoto wako na
You will not go to the throne of God with your husband or with your wife.
hautaenda kwenye enzi ya Mungu na bibi yako ama bwana yako.
So I told that pastor, live your life.
Kwa hiyo nikamwambia wewe, ishi maisha yaliyo yako,
As long as you have dedicated those children and you have, for sure, you have taught them the way of the Lord.
ili mradi umeweka wakfu watoto wako kwa Mungu na wanaishi maisha ya Mungu, waombee.
Pray for them. So the next year, I met this man of God.
Kwa hiyo mwaka uliofuata nikamkutana huyo mtumishi wa Mungu, akaniambia,
And he told me, although I passed under that situation,
japo nimepitia katika hali ya namna hii na nikaona magonjwa haya,
and I consulted disease, I'm still under medication.
ni ngali katika matibabu ndio, lakini namshukuru Mungu ya kwamba yule mtoto
But I thank God that that child who was so stubborn returned to the Lord.
aliyekuwa mtukutu sana alimrejea Mungu
And now she's very serious in the church.
na sasa amejitolea kimuhanga katika kanisa, naye anamtumikia Mungu.
She's serving God. Let me tell you, sometimes as believers and as saints,
Acha nikwambie, wakati mwingine kama waumini na watakatifu,
our families are under attack.
familia zetu huwa zinashambuliwa.
And when the enemy does not get access to you as a man or a woman,
Wakati mwingine shetani hakulengi wewe kama mtu,
he may get access to your child.
anaweza kukulenga kupitia kwa mtoto wako.
So what we need to do is to pray.
Wewe utahitaji kufanya, utahitaji kuomba.
This man of God prayed.
Wewe mtumishi wa Mungu aliomba,
The child returned to God.
wewe mwana akamrejea Mungu,
And now she's serving on the altar.
na sasa anatumika kwenye madhabahu, yuko katika ibada.
She's in the service. We need to claim our children back to God.
Taji kudai watoto wetu wamrudie Mungu.
We did not dedicate them to the devil. We dedicate them to Jesus, and they will serve the living God.
Hatukuwaweka wakfu kwa shetani, tuliwaweka wakfu kwa Mungu na watamtumikia Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, rise up your hand and say, me and my family, me and my children, we shall serve the Lord.
Inua mkono wako na ukasema, mimi
I call back anyone in my family who has gone astray back to the altar.
na mtoto arejee madhabahu
In the name of Jesus, let that child serve the living God.
tumikie Mungu aliye katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we dedicate them to the altar of the Lord.
Naweka wakfu mbele zake Mungu, atamtumikia Mungu aishie.
They will serve the living God. Even those who went astray, even those who backslidden, we call them back in Jesus' name.
Hata wale walioenda Kongo, hata wale walioenda kando, tunawarejesha na kuwaita kwa ufalme tena.
Hallelujah.
Amen.
Their body and the temple of the Holy Ghost.
Miili yao ni hekalu yake Mwenyezi Mungu.
And in that,
Na katika hayo, katika madhabahu haya tumeweka wakfu watoto na Mungu aliye mbinguni.
on this altar, we have dedicated children. And God of heaven, every child dedicated to you on this altar,
Kila mtoto anayeweka wakfu kwake Mungu hapa kwenye madhabahu,
every child which was dedicated to you
mtoto yeyote aliyeweka wakfu katika madhabahu haya, katika madhabahu haya, tunamuita mtoto huyo arejee.
on this altar, we are calling that back. We call those children back to Jesus.
Tunarejesha tena kwake Yesu popote walipo,
Wherever they are, those who are in this country,
wote walio katika
The enemy took them.
Na Mungu shetani akawanyakua.
We are removing them from the hands of the enemy in the name of Jesus.
Tunawaondoa huko kutoka kwa mikono ya Ibilisi katika jina la Yesu.
And we are calling them back to serve the living God.
Tunawarejesha tena katika kumtumikia Mungu aliye hai katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu tutamtumikia Mungu aliye hai.
They will serve the living God. We are the temple of the Holy Ghost.
Sisi ni hekalu lake Mungu aliye hai.
We will serve God with boldness.
Tunamtumikia Mungu katika ujasiri, tunamtumikia Mungu katika utakatifu, tunamtumikia Mungu na katika kumcha Mungu.
We will serve God in purity. We will serve God with the fear of God. Because we are the temple of the Holy Ghost.
Maanake sisi ni hekalu lake Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Somebody shout amen.
Mtu pasi sauti kusema amina.
Shout, I am the temple of the Holy Ghost.
Mimi ni hekalu lake Mungu.
Another thing you need to know,
Kingine unachohitaji kujua,
you are a joint heir with Christ.
wewe ni mrithi kamilifu pamoja na Kristo Yesu.
The Bible says in the book of Romans chapter 8, Romans chapter 8,
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8, kitabu cha Warumi sura ya 8,
Romans chapter 8,
Warumi sura ya 8,
in verse 7, verse 17.
Warumi 7 8 mstari wa 17.
Romans chapter 8 and verse 17.
Warumi sura ya 8 mstari wa 18 na 7, 16.
The Spirit Himself bears witness with our spirit that we are the children of God.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu.
And if children,
Na kama tu watoto,
then heirs of God and joint heirs with Christ.
basi tu warithi wa Mungu waridhio pamoja na Kristo.
If indeed we suffer with Him, that we may also be glorified together.
Na tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
We are joint heirs with Christ.
Sisi ni warithi wa pamoja na Kristo.
You share His inheritance.
Wewe unashiriki hata ile urithi wake.
What God has released for Jesus to have, you share because you are joint heir.
Chochote alichokiachilia Mungu ili Kristo awe nacho, wewe utakirithi pia.
You need to know who you are in Christ.
Utahitaji kujua wewe ni nani katika Kristo.
You need to know who you are.
Utahitaji kujua wewe ni nani.
You know, we have people
Unajua tuna watu
who in one way or another, they messed up with life.
kwa namna moja au nyingine waliweza kuharibu maisha yao,
And the enemy will always remind them about the past.
na kila wakati shetani huwakumbusha pahali pale ambapo waliharibia maisha.
Let me tell you, if you are a believer, you are walking according to the will of God.
Nataka nikwambie, iwapo wewe ni muumini na unatembea kulingana na matakwa yake Mungu, sikiliza kile Biblia inavyosema
Listen on what the Bible says. On the search Romans chapter 8 and verses 1.
kwa kitabu cha Warumi 8 pale tuliposoma.
The Bible says, there is therefore now no condemnation
Biblia inasema hivyo basi hakuna hukumu tena
to those who are in Christ Jesus.
kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu,
Those who do not walk according to the flesh,
wale wasiotembea kutokana na nyama ya mwili, bali utembeao katika Roho.
but according to the Spirit. So if you did anything which was wrong on the side of God,
Iwapo basi ulitenda jambo lililokuwa baya mbele zake Mungu,
then you came back to Christ.
ukamrejelea Kristo tena,
And you need to encourage even one another
basi tunahitaji kuhimizana moja kwa mwingine ya kwamba sasa ukishakuwa ndani ya Kristo, sasa usijihukumu tena,
that if you are in Christ, there is now no condemnation. Don't condemn yourself on the past.
usijihukumu tena kwa yale yaliyopita.
You are rotten, yes,
Wewe ulikuwa umeoza ndio,
but now you are a new creation.
lakini sasa hivi wewe ni kiumbe kipya.
You used to lie, yes, but now you are speaking truth.
Ulikuwa mdanganyifu lakini sasa hivi wewe ni mtu wa kweli.
So walk as a child of light.
Hivyo basi tembea kama mwana wa nuru.
You are joined higher with Christ.
Wewe ni mrithi wa pamoja na Kristo.
All that Jesus possesses,
Yote anayemiliki Yesu, wewe unamiliki pia vivyo hivyo.
you possess. Hallelujah.
Amen.
Believers, we need to stand firm.
Wakristo tunahitaji kujua wajibu Wetu.
So you share in his inheritance.
Manake sisi tunashiriki umiliki wake Yesu.
You need to know who you are in Christ.
Takana utambue wewe ni nani katika Kristo.
The following area,
Katika sehemu inayofuata,
you need to know that you are reconciled to God.
ujue kwamba wewe umerejeshwa kwake Mungu.
You belong to God. You are reconciled to God.
Wewe umepata marejeleo ukarejea kwa Mungu tena.
Jesus reconciled you to God.
Yesu alikurejesha kwa Mungu.
And God
Na Mungu
has made you a minister of reconciliation.
amekufanya wewe mhuduma wa upatanisho.
2 Corinthians chapter 5.
Wakorintho wa pili sura ya 5.
Let us read a few verses.
Tusome baadhi ya maandiko.
The Bible says
Biblia inasema
in 2 Corinthians chapter 5 and verse 18 onwards,
sura ya 5 ya kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa 18,
now all things are of God,
na vitu vyote ni vya Mungu
who has reconciled us to himself through Jesus Christ and has given us the ministry of reconciliation.
ambaye ametupatanisha kwake kupitia kwa Kristo akatupa huduma wa upatanisho.
That is that God was in Christ reconciling the world to himself,
Mungu kupitia kwa Kristo akawa anapatanisha ulimwengu kwake mwenyewe.
not imputing their trespasses to them,
Hakuwa anawahesabia makosa aliyokuwa nayo,
and has committed to us the word of reconciliation.
naye akatuletea neno la upatanisho.
We were reconciled to God
Sisi tulipatanishwa na Mungu kupitia kwa Kristo Yesu.
through Jesus Christ. God reconciled us to himself,
Mungu alitupatanisha kwake mwenyewe,
and he has given us the ministry of reconciliation.
naye akatupa huduma wa upatanisho.
So when you find people divided, you have the ministry of reconciliation.
Hivyo basi ukiwapata watu wametengana, wewe uende pale na huduma wa upatanisho.
We have people who don't know their ministry.
Kuna watu ambao hawajatambua huduma wao.
From today, one of the ministry you have.
Kuanzia leo hii, mojawapo ya huduma ambao ni wako,
So everyone here is a minister.
kila mmoja wetu hapa ni mhuduma.
Everyone here is a minister.
Kila mmoja wetu hapa ni waziri ama mjumbe wa Mungu.
We vote for people to go in parliaments,
Sisi huwa tunapiga kura watu waende kule parliament ama
and they were appointed to be ministers.
na wao huchaguliwa kuwa mawaziri.
But for you, you have been given a ministry by God himself. So you are a minister of reconciliation.
Wewe na wewe umechaguliwa kirasmi na Mungu ili uenende katika huduma wa upatanisho.
Anyone who has been lacking to know his ministry, remind your neighbor from now onwards. Remember, and you need to know you are a minister of reconciliation.
Mkumbushe mwenzako, labda amesahau huduma wake, mwambie kwamba wewe ni mhuduma wa upatanisho.
Wherever you find, any place you find there is division, be it in society or in your family or in the church, you need to reconcile people to God.
Popote uendapo upate watu wametengana, iwe kanisani, hekaluni, pahali pa kazi, wewe kazi yako ni kurejesha watu pamoja.
Shout, I am a minister. You have been appointed by God.
Wewe umechaguliwa na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
You are reconciled to God.
Na wewe umepatanishwa na Mungu.
And you are a minister of reconciliation.
Na wewe ni mhuduma wa upatanisho.
Another one,
Kingine,
you need to know that you are an enemy of the devil.
pia utakana utambue ya kwamba wewe ni adui wa shetani.
The devil is your enemy.
Shetani ni adui wako.
You are an enemy of the devil.
Wewe ni adui wa shetani.
The devil is not your friend.
Shetani si rafiki yako.
Let me remind you, just the first day you confess Christ, you claim Christ as your personal Savior,
Wacha nikukumbushe. Wakati tu wa kwanza, siku ya kwanza ulipomkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, ulitangaza vita katika ulimwengu wa giza.
you declared war in the kingdom of darkness. First Peter chapter 5 and verse 8.
Na Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8.
You declared war.
Tangaza vita.
The Bible says, be sober, be vigilant,
Biblia inasema iweni macho, kesheni,
because your adversary the devil walks about like a roaring lion.
manake adui wenu ya shetani hutembea kama simba angurumaye.
Your adversary,
Huyo adui wenu, huyo adui wako
your enemy, seeking whom he may devour.
anatafuta yule anayeweza kummeza.
The Bible says, verse 9, resist him steadfast in the faith, knowing that the same suffering are experienced by your brotherhood in the world.
Biblia inasema katika mstari wa 9 kama mpigeni yeye katika ukamilifu, mpige kwa imani, ukijua vizuri na kwamba machungu yale pia yalishuhudiwa na ndugu zenu hapa duniani.
But may the God of all grace,
Lakini Mungu aliye neema yote aliyetuita
who called us to his eternal glory
turithi ufalme wa milele kupitia kwa Kristo Yesu,
by Christ Jesus, after you have suffered a while,
baada ya kusumbuka kwa muda,
perfect, establish, strengthen, and settle you.
na aweze kutakasa na kuimarisha wokovu wako.
So when you have suffered a while,
Kwa hivyo baada ya kuteseka kwa muda,
God of all grace will perfect you, will establish you,
Mungu wa neema yote atakukamilisha. Yeye atakuweka msingi, atakutia nguvu na atakufanya urithi.
he will strengthen you and settle you. We have God of all grace.
Na Mungu wa neema yote.
So remember, the devil is your enemy.
Hiyo basi kumbuka, shetani ndiye adui wako.
Don't allow him to deceive you.
Usimruhusu akudanganye, ampinge
Resist him. And don't engage yourself in his activities.
na usijiingize katika shughuli zake,
Overcome his tactics.
uweze kushinda mbinu zake.
The Bible says, let him not defeat us because we don't like to know his schemes.
Biblia inasema tusiruhusu shetani atushinde kwa sababu tumeshinda kujua mbinu zake. Hapana,
We know his schemes.
tunajua mbinu zake.
So the last area I want to share,
Kwa hivyo sehemu ya mwisho ambayo ningependa kushiriki, nahitaji kujua
you need to know you were elected in the body of Christ and given assignments.
uliinuliwa katika mwili wa Kristo na ukapewa jukumu.
You were called, you were chosen by Christ.
Ulichaguliwa na ukateuliwa na Kristo.
You are not in salvation because of your own, you were chosen by Jesus.
Haukujipata tu kwenye wokovu, ulichaguliwa na Yesu.
And I want to say you're not here accidentally.
Na hivyo basi hamko tu hapa kama watu wa mataifa.
You are not in salvation accidentally.
Hauko hapa kiajali tu, katika wokovu kiajali, hapana.
Jesus appointed you in a certain time to be in his salvation.
Yesu alikuteua kwa wakati wa namna hii kuwa katika wokovu wake.
So don't regret why you are in salvation.
Hivyo basi usijute ni mbona huko katika wokovu.
You were chosen.
Wewe ulichaguliwa.
And these are powerful verse.
Hili ni andiko ndilo lenye nguvu sana.
The book of John chapter 15.
Kitabu cha Yohana sura 15.
I like this.
Napenda hii.
The Bible says, and this one causes me to love this salvation,
Inasema inanifanya nipende wokovu zaidi.
to love this God.
Penda Mungu zaidi.
The Bible says, John chapter 15 and verse 16,
Biblia inasema Yohana sura 15 mstari wa 16,
you did not choose me,
hamkunichagua
but I chose you.
bali niliwachagua ninyi.
For you to be in salvation, you did not choose yourself, but Jesus chose you.
Kumbuka wewe kuingia katika nyumba hii ama kwa wokovu, Yesu ndiye aliyekuchagua.
Every believer, wherever you are,
Kila muumini popote ulipo,
you did not choose yourself in salvation.
haukuchagua mwenyewe kuingia kwenye wokovu.
Jesus is the one who chose you.
Yesu mwenyewe alikuchagua,
He removed you from the world.
akakuondoa kwenye ulimwengu.
You are perishing, but he rescued you.
Ulikuwa unaangamia, lakini akakutafuta.
And the Bible says, you did not choose me,
Biblia inasema kwamba haukujichagua, bali alikuchagua mwenyewe,
but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit,
na nikakuchagua ili ukaende ukazae matunda,
and that your fruit should remain.
na kwamba matunda yako yakapate kudumu,
That whatever you ask the Father in my name,
Na chochote utakachomuuliza Baba katika jina langu atakupa.
he may give you. So you are chosen and given assignments
Hivyo basi ulichaguliwa na kupewa wajibu
to bear fruits.
kuweza kuenda na kuzaa matunda.
As believers, you need to know who you are in Christ.
Kama waumini, nahitaji kutambua kazi yako katika Kristo.
So every day, as a believer, you need to bear fruits.
Kwa hivyo kila siku kama muumini nahitaji kuzaa matunda.
You need to portray the fruit of the Spirit, and you need also to bear fruit.
Nahitaji kudhihirisha matunda ya Roho na pia ukazae matunda zaidi.
We have the fruit of the Spirit, which is found in Galatians chapter 5.
Na tunda la Roho ambao tunapata katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5.
It's not the same spirit, fruit of the Spirit, or the same fruit which is mentioned here in the book of John.
Ni tofauti kidogo na lile tunda lililotajwa kwenye kitabu cha Yohana.
Bearing fruit here in the book of John,
Kuzaa matunda hapa iliyotajwa katika kitabu cha Yohana,
it is the responsibility of you and me
na ni wajibu wako wewe nami
to reach non-believers
kuwafikia wale wasioamini
and share with them good news.
na kushiriki nao habari njema.
So you are mandated as a believer
Hivyo basi umepewa jukumu kama muumini
to reach non-believers with the word of God as they receive Jesus Christ.
kuwafikia wale wasioamini na neno la Mungu. Wanapompokea Kristo Yesu,
You need to disciple them
unahitaji kuwafanya wawe wanafunzi.
so that fruit will remain.
Hivyo basi lile tunda linabaki.
So you have responsibility.
Kwa hiyo kuna kazi ya kutekeleza.
I always say,
Kila wakati husema,
even though we have 4, 5-fold ministry in the body of Christ,
japo kuna huduma alama 5 katika mwili wa Kristo,
and the Bible says, and he called some to be apostles,
na Biblia inasema na akawaita wengine kwa gharama ya kuwa mitume, wengine wawe manabii,
others to be prophets, others to be evangelists,
wengine kuwa wainjilisti, wengine wachungaji na walimu, ili wakapate kuweka silaha sawasawa katika mwili wa Kristo.
pastors and teachers, to equip the body of Christ. We have other ministries still in the world,
Kuna pia huduma mbalimbali katika hili neno,
but I want to remind you,
lakini nataka nikukumbushe,
although we have intercessors
ijapo tuna huduma kama waombezi na wale walio na ule mwito,
and those who have that call, although we have the ministry of giving and those who have that call,
na kuna wale waliopewa mwito wa kwenda kutoa, wana mwito huo,
but I always mention these three areas
lakini kila wakati hutaja haya maeneo matatu,
whereby every believer, every saint, every born-again believer have to participate.
sehemu ambazo zinaweza kushirikisha kila muumini.
Number one, every believer, you are called to evangelize.
Ya kwanza, kila muumini wewe umeitwa kuweza kupeleka uinjilisti.
So you need to do evangelism.
Kwa hiyo unaweza kuvua nafsi za watu.
You don't need to wait for the crusade, but you need to do even personal evangelism.
Hauhitaji kungojea crusade, utahitaji kufanya hata huduma wa mtu kwa mtu.
Every believer,
Kila muumini
you are supposed to do evangelism.
anahitaji kufanya uinjilisti.
Another area,
Eneo lingine,
every believer, you need to pray.
kila muumini anahitaji kuwa muombezi, kuomba.
Jesus said in Luke chapter 18,
Yesu anasema katika kitabu cha Luka sura 18,
he spoke that parable to show men that they ought to pray and without faint.
akapeana mfano huu ya kwamba wanadamu wahitaji kuwa wanaomba pasipo kusiku,
The Bible says, pray without ceasing.
ombeni pasipo kukoma. Biblia inasema hivi.
So every believer ought to pray.
Kwa hiyo kila muumini anahitaji kuomba.
So you are supposed to pray as a believer.
Kwa hiyo unahitaji kuomba kama muumini.
Not that prayer is for intercessors. Every believer ought to pray.
Ombi si la waombezi peke yao, kila muumini awe ni muombezi.
The third area
Kila sehemu ya tatu ni sehemu ya matoleo.
is giving. We are called to be generous as believers.
Tumeitwa ili tuwe watu wa kujitolea kwa matoleo.
You cannot miss something to give in life.
Hauwezi kukosa kitu fulani cha kutoa maishani.
I'm used to say, you may miss to give money, but you have fruits in your In your land you have fruits.
Ningependa kusema unaweza kukosa kutoa pesa, Lakini una matunda ya shamba lako, una mazao, una mifugo.
You have your flock. So as a believer, there's nothing you can say, there's no day you can say, I have nothing to give.
Kama muumini, hakuna siku utakana useme ya kwamba sina cha kumtolea Mungu.
You need to give your tithe faithfully
Unahitaji kutoa hata zaka yako kikamilifu
in your church where you fellowship.
pale kanisani kwako unapohudumiwa.
You need to involve by giving your love offering.
Unahitaji kuabudu kwa kupeana sadaka upendo,
And you need also
na unahitaji pia
to support every work or any activity which is going on in the church.
kuunga mkono na huduma wote unahitaji usaidizi wa sadaka.
Umekuwa ukisikiliza kipindi kutoka kanisa la Bible Way Restoration Church hapa katika Pendo TV. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi, na kama unataka kusimama na kipindi hiki ili ya kwamba ukakiendeleze kuendelea kupeperuka katika runinga zetu, unaweza tuma usaidizi wako katika lipa na M-Pesa paybill namba 40214847. Nitarudia tena 4021847.
Nimepotea, nilikuwa muovu sana, Bwana Yesu kaniokoa, nikapata wokovu tena. Kama si